Kwa nini watu wazuri huvutwa waje kwenye maono yetu pia? Watu wabaya ikiwa wanavutwa, watu wazuri pia wanavutwa waje kwenye maono yetu. Sasa kwa nini watu wazuri wanakuja? Jambo la kwanza, watu wazuri wanakuja kwenye maono yetu ambayo Mungu anatupa au huvutwa. They become attracted. Jambo la kwanza, to support your vision. Watu wazuri wanapokuja kwenye maono yako, jambo la kwanza wanakuja, Mungu mwenyewe anawaleta to support your vision, to support you and your vision, kukusapoti wewe na maono yako. Maono hayawezi yakafika, maono hayawezi yakawa maono kama hauna watu wa kukushika mkono na kukusapoti. Kuna wakati fulani Israeli walikuwa wanapigana vita, maandiko anasema Musa akapanda mlimani. Alipopanda mlimani alikuwa na Huri na Haruni. Sasa Musa alikuwa ameshika fimbo. Maandiko anasema wana wa Israeli walipokuwa wanapigana vita, Musa alipokuwa anaishika ile fimbo akiinyosha, Israeli wanashinda, akiishusha Israeli wanapigwa. Ikafika hatua Musa amenyosha ile fimbo mpaka akachoka. Haruni na Huri wanamwangalia tu. Maandiko anasema aliposhusha Israeli wakaanza kupigwa. Walipogundua ile siri, walichokifanya nini? Wakamtegemeza Musa, wakashika, wakatafuta jiwe, wakamkalisha, halafu wakashika mikono yake ile fimbo iliyobeba, halafu wakanyosha juu. Maandiko anasema Israeli wakashinda. So ushindi wa maono yetu au kufika kwenye level tunazohitaji kufika, tunahitaji watu kama kina Haruni na Huri watakaotutegemeza, watakaotusapoti, watakaotuwezesha ili kusudi tufike. Wakati mwingine wanaotusapoti sio tu kwamba wale wanaotupa fedha, hapana. Sio tu wale wanaotupa fedha, hata wale wanaotuombea, they are supportive to our vision. Sio kila mtu anaweza akawa tayari kukuombea, my friend. Sio kila mtu anaweza akawa tayari kukupa, kukusupport for money. Sio kila mtu anaweza akawa tayari. Kuna watu ambao Mungu anawaandaa, anawaleta. Wakati mwingine unaweza kukuta hawana vitu hata vingi, hawana vitu vikubwa. Mungu anawaleta kwako, anawaweka. Mwangalia kwa mfano Elia. Maandiko anasema Elia anapelekwa kwa mama mjane wa Sarepta. Mjane hana kitu. Kwa nini Elia hajatumwa kwa matajiri? Hajatumwa kwenye uwezo, kwa watu wenye uwezo. Anatumwa kwa mama mjane wa Sarepta. So kuna watu Mungu anawainua to sustain us. Wakati mwingine hata hawana kitu, lakini kupitia wao wanahitajika ili kusudi kuimprove tufike kwenye maono ambayo tunatakiwa tufike.